Akizungumza katika ukumbi wa jengo la Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi jijini Dar es Salaam, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Mheshimiwa Dr. Shukuru Kawambwa amesema jumla ya watahiniwa 865,827 sawa na asilimia 96.76 walisajiliwa kufanya mtihani huo, ambapo kati yao wasichana walikuwa 456,082 sawa na asilimia 52.68 na wavulana walikuwa ni 409,745 sawa na asilimia 47.32, huku watahiniwa 29,012 sawa na asilimia 3.24 hawakufanya mtihani huo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo utoro, vifo na magonjwa. Akisoma matokeo hayo, waziri amesema licha ya mtihani huo kufanyika kwa mara ya kwanza kwa kutumia teknolojia mpya ya OMR ambayo mitihani ilisahihishwa kwa kutumia kompyuta, lakini matokeo yamekuwa hivi.
Matokeo ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi yanaonyesha kuwa alama ya juu kabisa ilikuwa 234 kati ya alama 250 kwa wasichana na kwa wavulana. Wote wamefanana kwa alama ya juu. Ukichukua msichana alipata alama ya juu kabisa 234. Kwa mvulana alipata alama ya juu kabisa ni 234 kati ya 250 ambazo zinatakiwa, ndio alama ya mwisho kabisa. Matokeo hayo pia yanaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa 3087 walipata alama za daraja la A, wakati wanafunzi 40,683 walipata alama za daraja la B. Jumla ya wanafunzi 222,103 walipata alama za daraja la C na wanafunzi 526,397 walipata alama za daraja la D, na watahiniwa waliobaki 73,264 walipata alama ya A ambayo ndio alama ya mwisho.
Aidha, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi imetoa wito kwa halmashauri zote kwa kushirikiana na wadau wa elimu kuhakikisha kuwa wanafunzi wote waliochaguliwa kuingia kidato cha kwanza wanaanza masomo bila kikwazo chochote.
Aidha, ninawahimiza wazazi, walezi na jamii kushirikiana na uongozi wa wilaya, halmashauri na shule kuhakikisha kwamba wanafunzi wote waliochaguliwa wanaandikishwa, wanahudhuria na kubakia shuleni hadi watakapomaliza elimu ya sekondari. Asante.
Kutoka Dar es Salaam, Sam Maela, ITV.